Kitu ambacho msanii anatakiwa kuzingatia sana basi ni dress code. Yaani inawezekana mashabiki wako wanavutiwa na wewe jinsi ambavyo unavyotupia tu mikato yako ile nini, mbali tunakuwa unaimba. Wengine wanaweza wakawa wanakupenda tu kwa sababu ya dress code zako zikawa ni kali na nini hivyo. Na ukizungumzia katika wasanii wa kiume ambao wanapiga dress code kali sana, back in days huko ilikuwa ikionekana kama vile Jux ndo msanii ambaye anapiga dress code kali sana, lakini sasa hivi wamekuwa ni wengi ambao wanavaa sana. Kuna Diamond Platnumz, kuna Rayvanny, yes, kuna Ommy Dimpoz na wengine wengi ambao wanavaa sana. Sasa kwa upande wa wasanii wa kike kuna wengi, kuna Nandy, kuna Maua Sama, kuna Rosa Ree na wengine wengi ambao wanapiga mikato mikali sana. Lakini mbali tu na kuwa unapendeza, je, dress code gani ambazo ukizivaa wewe zinakupendeza zaidi na unakuwa una unique yako? Yani mtu akiona hii, huyu atakuwa fulani. Yani hakuna kufananisha fananisha. Yani akiona tu dress code hii anajua hizi za fulani hizi. Anyways, kipindi Tanasha yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz alikuwa na mikato yake fulani hivi ambayo alikuwa akiipiga. Yes, ukiona picha unaona I say huyu kanyosha. Yani mikato fulani hivi ya kumtoa nyoka pangoni, shansoma eh? Sasa baada ya Tanasha kutemana na Diamond Platnumz, aziona kwamba WCB juzi kati wamemtambulisha msanii wao wa kike ambaye anafahamika kama Zuchu. By the way, mikato ambayo anapita nao Zuchu ndo ile ile mikato ambayo alikuwa akivaa Tanasha kipindi yuko WCB Wasafi. Yani ukiangalia aina dress code ambazo anazitupia this time Zuchu ndo zile zile ambazo Tanasha alikuwa akizivaa kipindi yuko WCB Wasafi au kipindi yuko na Diamond Platnumz. So chukua time yako kutazama picha hizi hapa ambazo zinamuonesha Zuchu lakini pia zinamuonesha Tanasha na aina ya dress code ambazo wamezivaa hapa. Ni kwamba Diamond Platnumz anajaribu kumbrand Zuchu kupitia aina ya uvaaji ambao alikuwa akiuvaa Tanasha kipindi yuko naye katika mahusiano, ama tu ni basi tu, yani ni basi tu. Nimekosea kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sports Web and the MS Mr Storyteller. I go by the name Rama. Enjoy.